Waziri wa Nishati Dkt.Medard Kalemani ameamuru kukamatwa kwa mkurugenzi mtendaji na msimamizi msaidizi wa kampuni ya ukandarasi ya Kichina inayotekeleza mradi wa usambazaji wa umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza mkoani Katavi baada ya kutoridhishwa na utendaji wao kufuatia kuwasha umeme katika vijiji sita tu kati ya 117 vilivyopaswa kuwashwa umeme katika mradi wa shilingi bilioni 39 unaotakiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anayo taarifa zaidi.
Dr. Kalemani ametoa agizo hilo katika kata ya Majimoto katika halmashauri ya Mpimbwe baada ya kukuta nguzo za umeme zikiwa zimerundikwa chini katika maeneo kadhaa.
Ndio maana kule nikasema wale wa China wote waliokuja hapa nchini kwa ajili ya kazi hizi wawe huku, wako Dar es Salaam wanakula nchi, kwa nini? Na wewe upo, na wewe Mtanzania upo, kwa nini? Wamebaki wawili. Nimesema hii kazi nataka iishe haraka.
Sawa.
Na nimesema tarehe 5 wao wameshawasha.
Sawa.
Lakini hatua ya kwanza lazima tuwe na discipline. Nimeona kuna askari. Naomba askari mchukue huyu kwanza, huyu mweke ndani leo, alale ndani. Naomba utekeleze sasa. Alale ndani huyu, tusiende naye kule.
Msimamizi msaidizi wa mradi huo Mhandisi Arnold Nzali ametoa sababu za kutokufanyika kwa kazi hiyo.
Tulipata changamoto ya mkandarasi tulimweka huko alizembea.
Mkandarasi ni nani? Si wewe bana.
Nani, sorry, subcontractor tukamtoa, tukaingiza tena watu wapya. Ilitokea changamoto kubwa sana hapa ya huyu alikuwa tumemweka upande huu. Mkuu, ni katika lengo zuri tu la kukuza.
Nimepita hapa leo sijaona vibarua wakihangaika. Na wala nguzo pale senda hazijafika. Unielewe.
Nimekuelewa.
Awali Dr. Kalemani aliwasha umeme katika mgodi wa Mkwamba katika kijiji cha Society wilaya ya Mpanda, jambo lililokuwa kero ya muda mrefu ya wachimbaji wa Katavi.
Nataka niwaeleze kwamba serikali hii iko makini sana kuwapelekea umeme wachimbaji wadogo. Leo nimewasha umeme hapa kwa siku ya leo, tumetimiza migodi ya wachimbaji wadogo 31 kuiwashia umeme ndani ya miaka miwili iliyopita.
Kwa mwezi kama anachosema Mheshimiwa Mwenyekiti pale, kwa mwezi gharama unazozitumia kwa dizeli zilikuwa ni kubwa sana.
Kama ngapi?
Labda milioni 3 mpaka zinafika mpaka milioni 4 kwa mwezi.
Okay.
Unakuta uzalishaji ulioutoa ukija ukifanya hesabu gharama yote inaishia kulipa dizeli.
Okay.
Zilpa Joseph, ITV, Katavi.